Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi bayanihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake aliyotuafikia tukaweza kufikiwa na siku hii ya leo, siku ambayo kwamba ni tukufu, siku ambayo kwamba ndiyo siku ya Idi ya waumini, siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aloielezea na aloiwekea kipawa mbele katika kutuonyesha fadhila ya siku kama hii. Akatuambia ya kwamba hakuna siku ambayo ni bora zaidi katika zile siku zote zinazochomoza jua isipokuwa siku hii ya leo ya Ijumaa. Alhamdulillah, wiki ya jana tulikuwa hapa tukaswali, kwa wenye tulioafikiwa tukaweza kuswali ndani mwa msikiti kama huu, na mpaka leo hii tukaweza tena mimi na wewe Mwenyezi Mungu akatuafikia tukaweza kufika ndani mwa nyumba tukufu kama hii. Hii ni fadhila kubwa na ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezotuneemesha nayo, nayo ni neema ya afya na uhai. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, nimesoma kipande cha aya ambacho kipande hiki wanavyoeleza wanavyoni na namna tunavyoelezwa au tunavyoelewa sisi wanafunzi wakati tunapoelezwa na wale wanazuoni wanapotueleza kwamba hii aya inamuelezea kumhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa nini nimesoma haya hii? Na pengine tunaweza kusema kwamba je, tuko katika mwezi wa mfungo sita? Maana mara nyingi inasomwa katika miezi kama hii ya mfungo, mwezi wa Maulidi, kwa wale ambao kwamba wanaoona kwamba hii ni aya ya Maulidi. Lakini la, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajakuja peke yake kwamba yeye amekuja tumjue wakati wa zile siku za Maulidi, wala hajakuja katika mawasi fulani ambayo kwamba ndiyo hayo hayo tusimame nayo basi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila unapoenda, kila unalotaka kutenda, kila utakapokwenda kusimama na yale ambayo kwamba unaokwenda kuyafanya, lazima kwanza umuone Mtume sallallahu alayhi wasallama katika yale ambayo kwamba unayotaka. Je, Mtume alikuwa vipi? Je, Mtume ametufunza vipi? Ambapo huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni yale mafunzo, ni ile tarbia, ni ile akhlaqi ambayo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo yeye akatuletea na sisi tukawa tunaifuata tarbia kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimesoma aya hii kwa munasaba wa maudhui ambayo nitakayokueleza inshallah wa Ta'ala kwa kudra yake Mwenyezi Mungu atakayokuniwezesha, nayo ni maudhui ambayo yanayofungamana na makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq, tabia mzuri, tabia njema, ndio maudhui ambayo kwamba Inshallah wa taala tutayazungumzia. Na ni kwa nini tumtaje Mtume kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemtaja kwamba ni miongoni mwa wale waliokuwa juu ya tabia njema? Kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba tutakayeifananisha na yeye, hakuna yoyote ambaye kwamba tutakayemfuata na tutakaye kumtizama ili na sisi tunali yale ambayo kwamba ni mazuri zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makarimul akhlaq, tabia njema, tabia mzuri. Twafahamu kwa kutamka, wengi tunatamka ima ni kwa Kiswahili ama ni kwa Kiarabu. Makarimul akhlaq kwa Kiarabu, kwa Kiswahili tunasema tabia njema au tabia mzuri. Je, itatosha ama inatoshea wakati tukisha kusema tabia mzuri basi? Alhamdulillah, leo tunazo madaris mbali na misikiti ambayo ndiyo mahali ambapo ndipo mahali pa mwanadamu au Muislamu kupitia katika kupata haya mafunzo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Tuko nazo madaris mingi, walhamdulillah, wale ambao kwamba wamebahatikia kupitia katika madaris kama hizi wanao mafuhumu japo kuwa ni kwa uchache, na wale ambao kwamba wanaoendelea kuwapeleka watoto wao bila shaka na wao pia wananali yale ambao kwamba ni miongoni mwa yale masomo wanaofundishwa bitarbiyati lislamiyya, kwa tarbia, kwa malezi ya Kiuislamu. Hazipatikani tarbia kama hizi katika madarisi ambazo kwamba si madarisi za Kiislamu. Huwezi kwenda katika madarisi ambazo zimekusanywa, zimewekwa masomo ambapo madarisi zenyewe ni ghairul islamiyya, madarisi si za Kiislamu. Wewe una tarbia gani pale umempeleka mtoto wako kwenda kuisoma pale? Bila shaka atakuwa na tarbia ambayo kwamba si tarbia ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa aya hii aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye pekee aliyekalia juu ya tabia njema, hapa panatosha mimi na wewe kwa kuwa ni Waislamu, mimi na wewe kwa kuwa ni waumini, mimi na wewe kwa kuwa ni miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tufungamane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa yale ambayo aliyotuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama makarimul akhlaq, hii ni mada pana sana, hii ni mada pana, na inshallah tutagusia gusa kwa yale ambayo kwamba tutakayojaliwa inshallah wa taala, japo kwa ni mawili matatu. Kwa nini makarimul akhlaq? Wanazuoni wanatuambia inna makarimal akhlaq huwa asasiyatu diniya. Makarimul akhlaq, tabia njema, tabia mzuri ndiyo msingi wa dini. Tabia mzuri ndiyo dini ambayo ilokamilika kikamilifu, na ndio maana inatakiwa tuwe ni wenye kukumbushana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Japokuwa tunasomeshwa, japokuwa tunatolewa madarasa, lakini Mwenyezi Mungu kwa nini atuambie tukumbushaneni? Kwa sababu tuko na mughafala, sisi ni binadamu. Sasa wanazuoni wanatuambia hii makarimul akhlaq ndicho chombo ambacho kinamjenga Muislamu, ndicho chombo ambacho kwamba kinamsimamisha mja katika kumfanya awe ni mja mwema kwa kusimamisha makarimul akhlaq. Kinyume cha hapo, ikiwa mja hatakuwa na makarimul akhlaq, basi bila shaka itakuwa yeye hajasimamisha msingi wa dini vile namna unavyotakiwa.
Na siku zote kitu kinaangaliwa asas, foundation. Ikiwa asas hakuna ukamilifu, umejenga nyumba ambayo kwamba haukuwa na msingi kiukamilifu, hukujenga ule msingi ambao kwamba unaotakiwa uweke kwanza kabla ya kuinua blocks zako juu na kuweka magorofa, bila shaka nyumba hiyo haitakuwa ni nyumba ambayo itakuwa yenye amani. Nafikiri hili tulijua wazi, si ndio? Sasa basi, bila hivyo, ikiwa hatutakuwa na makarimul akhlaq, tutakuja kuswali, tutatoa sadaka, tutatoa zaka, tutafunga, lakini bado. Kwa nini? Kwa sababu haya yote kunayo ambayo Waarabu walikuwa wakiyafanya. Walikuwa wakifanya nini? Wakiyafanya Waarabu, wakiyafanya haya ambayo kwamba leo tunayafanya baadhi yetu katika mila ya Ibrahim alayhi salam. Waarabu wakifanya, lakini katika kufanya kwao taraku ba'dha ashiyain min makarimil akhlaq, walikuwa wakiacha baadhi ya mambo katika zile tabia mzuri. Sasa kwa hali hiyo ikaendelea kukaonekana kwamba hapa pana dharura, na si mimi na wewe tuliona hilo. Allah jalla jalaluhu ndiye aliyoliona hili, na si wakati huo ndio alioliona. Aliona qadimul azali, tangu na tangu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ashamfinika jito. Ndio pale musannif katika Al-Akhlaq wa Tarbiya anatuambia inna Allaha astafa min bani adama al-anbiya. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu. Kwanza alimuumba Nabii Allah Adam, kisha akategua katika binadamu, wamekuja wengi wamefuata, akategua kitu gani? Anbiya, mitume. Angalia utukufu huu. Mitume wametokamana na sisi binadamu, asili yao kuanzia kwa Nabii Allah Adam mpaka kuja Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wote ni bani Adam. Hakuna mtume hata mmoja ambaye kwamba alikuwa ni malaika. Hakuna mtume hata mmoja ambaye kwamba alikuwa ni jini, isipokuwa wote walikuwa ni binadamu. Istafa, Mwenyezi Mungu amechagua min bani Adama, kutokamana na binadamu, al-anbiya, mitume. Kisha akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwa ndiye bora. Ubora wake ni gani? Kwa mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana ubora mwingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alionekanwa na ubora wake, na leo hatuko katika maudhui ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nimetangulia kusema tusifahamu kwamba tuko kwenye mwezi wa mfungo sita peke yake. Mtume anatajwa wakati wowote, lakini ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unatufanya tuyataje haya tunayoyataja. Ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotufanya sisi tuweze kukusanyika katika nyumba kama hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjalia kwa yeye ndiye bora. Sasa akaja na ubora huu. Baada ya kuona haya sasa yanayofanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baathahu, ndio akamtuma sasa. Bimaana alikuwa tayari yupo na alikuwa ashapanga katika zama hizo za kae, la awwala libtidaihi, kama namna tunavyoambiwa kwamba Mungu hana umwanzo wake na mipango yake pia, la awwala libtidaihi, haina umwanzo, wala akhiran lintihaihi, wala hakuna umwisho mipango yake. Mwenyezi Mungu kila yaumin huwa fi sha'n, hakuna mwisho wake. Mungu siku zote anapanga, Mungu siku zote anatenda, Mungu siku zote anapelekesha namna vile ambavyo kwamba anavyotaka kupelekesha. Sasa alipoona haya sasa ndio yamekabili na yale aliyokuwa ameyapanga, ndio wakati unaofaa sasa kumtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aondoshe haya. Ndio akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotusumilia, hadithi ambayo kwamba inaotuelezea kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye aliyekalia juu ya tabia njema kabisa kabisa, hakuna mfano wake. Asemaje Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Asema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Hadithi ambayo ni sahihi aloipokea hadithi hii ni al-Imam al-Baihaqi. Asema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Innama buithtu, hakika nimetumilizwa mimi Muhammad, liutammima makarim al-akhlaq. Haya si kwetu leo hii, hayo yalikuja kwa Waarabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kwa nini mbona leo tunasema sisi yasikomee huko huko? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kile kiigizo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakiondoki, hata tukakiondosha sisi, Allah subhanahu wa ta'ala amekisimamisha, kitakuwa vile vile alivyokipanga. Na ndio maana hii hadithi inazungumzwa kwamba makarimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yataendelea kwa mafuhumu ya hadithi hii mpaka watu kwenda peponi. Mtume atawaonyesha watu makarimul akhlaki zake. Kivipi? Mmoja asema katika wale ambao kwamba waliokuwa ni mujahidina bi rasulillah, waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumpinga kwao na kule kuonesha kwao sura ambazo kwamba haziridhishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ambayo walikuwa wakiyafanya kinyume na yale ambayo kwamba walikuwa wakimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mambo yale baadhi yao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu wayafanye. Baadhi yao ndiyo mambo Mtume aliyojipamba nayo. Baadhi ya hayo aliyokuwa akiyafanya ndiyo mambo ambayo kwamba watu wema wataka wayafanye. Sasa hawa tatizo lao ni nini? Ni bughdha, hiqdi na hasadi kwenye moyo wao, kwenye nyoyo zao kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makarimi yake, hawa wenye wanafanya hayo kwa kuwa kuna jambo moja ambalo wanalolifanya na jambo lile limefungamana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima ametoa amri ifanywe, ama yeye anafanya, ama ameonekana akiwaambia watu wafanye. Hawa siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea shifaa. Atawaombea nini? Shifaa. Kwa nini hawa walikuwa wakimpinga Mtume? Kwa nini hawa walikuwa wakikukejeli ya Rasulullah? Kwa nini hawa walikuwa wakikuona wewe si lolote si chochote, leo watakie shifaa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallama sifa zake ni nyingi. Kwa hili la tabia yake nzuri ndilo litakalo kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndilo ambalo kwamba limempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee hawa wanaomkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaombea shifaa. Tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Qur'an ni kitabu ambacho kwamba sote takifahamu. Sisemi tukifahamu sote ikawa sote tukifahamu, hata mimi binafsi sisemi naifahamu Qur'an yote, la. Sitakasi kwamba mimi naifahamu Qur'an, lakini tuifahamu kwamba twajua hii ni Qur'an. Tufahamu baadhi ya ayati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezozitaja ndani ya Qur'an. Na ndio maana nikasema sote twafahamu kwamba hii Qur'an ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kitabu hiki ameteremshiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii, haya tunayozungumza, takriban Qur'ani yote mzima ambayo imekusanya juzu 30, Qur'ani ambayo imekusanya sura 114 inaelezea na imekusanya makarimul akhlaq, na dalili iko wazi, mbali na ayati ambazo kwamba zimetajwa na tutakazo kuzisoma baadhi yake, lakini dalili ya tosha kwa kauli ya Nana Aisha radhiallahu anha pindi alipoulizwa. Watu walikuwa na hamu, sio leo mimi na wewe hivi tuko tukishakusikia maneno mawili ya Mtume tushachoka basi, tukishakusikia maneno mazuri ya watu wema wanazungumza tushatoka basi. Walipokuwa wakisikia maneno, walipokuwa wakiona mambo yanafanywa, wanataka kujua haya yanafanywa ni yapi, wanaambiwa ni Mtume aliyafanya. Haya wanayosema ni yapi? Mtume aliyasema. Haya tunaambiwa tuyafanye ni yapi? Mtume ataka tuyafanye kwa amri ametuamrisha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa walipofuata haya kutaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona huyu mtu mambo yake ni hivi? Mbona mambo yake ya kimuujiza miujiza? Mbona mambo yake sura tunavyoyafanya kuyajua hatuyajui? Kila tunapotaka kuyafikia mwisho hatuyafikii. Wakaenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, ambaye ni mke bora katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine pia ni bora, lakini yeye mwenyewe Nana Aisha asema kwa namna venye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amekaa na yeye, na tumeonyeshwa kwamba ni bora na imethibiti kwamba ni ubora na Aisha ni bora, kwamba mpaka kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa riwaya tofauti tofauti yasemekana kwamba Mtume alimfia Nana Aisha kwenye mapaja yake. Sasa Nana Aisha radhiallahu anha ajibu baada ya kufuatiwa na kuulizwa, kaifa kana khuluqu rasulillah, Mtume hayuko, Mtume shakufa, Mtume leo watu wanamtaja, Mtume watu wanafanya, Mtume wanasema hivi, watu wanasema hivi kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu Nana Aisha tuambie Mtume alikuwaje? Ndio nikasema Qur'ani yote imetaja makarimul al-akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kaburini na Aisha anawajibu, anawaambiaje? Kana khuluquhu al-Qur'an. Ni mwataka kujua tabia ya Mtume? Mwataka kujua khilka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi khilka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Tunashaka na Qur'an? Nafikiri sote tunaiamini Qur'an, hata kama hatuiamini. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, yeye Mwenyezi Mungu anatuambia dhalika alkitabu la raiba fihi. Mimi na wewe tuwe na shaka, mimi na wewe tuituhumu Qur'ani, mimi na wewe tuifanyie mushkil Qur'ani, lakini ni bure. Maadamu yeye mwenyewe ashatwambiaje Allah, dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka, hakina shaka ndani yake. Sasa ndio wakajaribu wanazuoni, kwa kuwa hili lishathibiti kwamba tabia ya Mtume, makarimu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an, na Qur'ani nimesema ya kwamba tayari imetaja tabia za watu kuishi, imetaja tabia nzuri, na ndio wanazuoni wakafanya kwa juhudi zao, wakajaribu kufanya kila namna ili kusudi waweze kufidisha japo kuwa ni kichache, na mimi na wewe tufaidike katika haya ambayo kwamba ni ya umuhimu ya makarimul akhlaq. Wakasema na wengi wanazuoni wengi wakaijengea hoja kwamba makarimul akhlaq inasimama kwa mambo 10. Makarimul akhlaq inasimama na mambo 10. Mwenye atasimama nayo mambo 10 haya, basi ajielewe ya kwamba yeye yuko katika makarimul akhlaq. Tutayapita inshallah kwa namna ambavyo kwamba tutavo kuyapita katika haya mambo 10. Na haya yote yametajwa kwenye Qur'an, yametajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wanazuoni wasema as-sidqu, jambo la kwanza ili tujihisi na tufahamu kwamba sisi tuko katika makarimul akhlaq, tuko na tabia mzuri. Si kuonyesha sura tu kwa mwenzako. Wewe unamuonyesha mwenzako meno na yeye ako na yake, japokuwa yako makubwa, lakini na yeye pia ako nayo, si ndio? Ni nini sasa unamuonyesha? Kumbe unamuonyesha meno kwamba wewe ni adui. Ndani mwa moyo wako, moyo wako umefungana, moyo wako una mafundo. Unamuonyesha mwenzako meno, unamchekelea na mwenzako anacheka, maskini hajui. La ya'lamul ghaiba, hajui ghaibu ya ndani, hajui ndani mwa moyo kuna nini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwenye moyo wako kuna nini. Sasa ndio tukaambiwa ya kwanza as-sidqu, lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Wewe umekaa na mwenzako, licha kuwa ni Muislamu, hata kama si Muislamu, Uislamu haujatufundisha tuwe na sifa nyingine ya urongo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje katika Suratul Ahzab aya ya 70? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Angalia aya hii inasemaje? Tuzungumzeni kwanza, ametuhutubia sisi waumini.
Hii ni sifa tumepewa. Wako ambao kwamba Waislamu, lakini si kila ambaye ni Muislamu ni mu'min, bali kila ambaye kwamba ni mu'min ni muslim. Hii ndio kaida ya usul. Asema laisa kullu muslim mu'min walakin kullu mu'min muslim, si kila Muislamu ni muumini. Wako wengi leo Waislamu, aitwa Uthman, aitwa Ali, aitwa Jaafar, aitwa Hamza, majina mazito mazito, majina za maswahaba yale ambayo kwamba maswahaba wema, lakini ukimwangalia katika matendo yake ni sawa sawa na John, ama afadhali John, waliyadhu billahi min dhalik. Ukimsikia matamshi yake ni afadhali yule ambaye kwamba hajui hata Uislamu ni nini, na ili hali wewe unaitwa nani? Ni Muislamu. Kwa hivyo hii ni sifa, si kila Muislamu ndio kwamba amefikia katika daraja. Hata Waarabu waliposema ya kwamba wao ni waumini na ili hali hawajaamini, waliambiwa qulu aslamna, semeni mumeisilimu, lakini hamujaamini nyinyi bado, imani kwenye moyo wenu haijaingia. Sasa Mwenyezi Mungu anatuhutubia sisi waumini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waumini wa haki wa kweli, na wenzetu pia Mwenyezi Mungu awatie katika uimani. Atuhutubia, atuambia ku ittaqullaha, kwanza tumuogope Allah, kwanza tumuogope Allah, kisha baada ya kumwogopa Allah waqulu qawlan sadida, tusemeni maneno mazuri, maneno ya ukweli, maneno ambayo kwamba ya kujenga. Tafsiri ni pana katika hiyo kaulun sadida. Tukifanya haya si bure, Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake, si bure hapa duniani. Tukiyafanya hayo, Mwenyezi Mungu anatuambia yuslihi lakum a'malakum, matendo yetu tunayotenda, swala, zaka, sadaka, hija, zote zile tunazofanya, kusoma Qur'an, Mwenyezi Mungu atatutengenezea matendo yetu, kisha tu na atatusamehe madhambi. Kwani hakuna ambaye hana madhambi hapa? Hivi tunaweza kusema sote tuko sawa, tuna madhambi? Itakuwa basi Mtume amesema urongo. Mtume amesema binadamu wowote, kwa khitabi aliyosema akatuambia nyote ni wakosa, lakini mbora wenu katika wale wenye wamekosea ni wale waliorudia. Bimaana kuna aliyesalimika hapa, hata kama ni kosa kidogo tu, pengine mwenyewe hujui kamwe, lakini tunakosea. Sasa atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukishika na ukweli, tukisimama na ukweli, basi Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu, atatusamehe makosa yetu, na tukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, faqad faza fawzan adhima. Hii aya nafikiri kuna wale ambao kwamba wanatarajia pengine wanaona hey, leo mambo mazuri tunatajiwa hii aya, kwa sababu mara nyingi nasoma wakati watu wanafungishwa ndoa, si ndio? Kwa nini hivyo? Ile ni mafunzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wewe unakaa na mke wako pale, ndo unafungwa ndoa, unaambiwa enda ukaishi na mke wako, lakini hakikisha katika kuishi na yeye, ishi na huku mkizungumza, ukimwambia maneno mazuri, ukimweka uwazi. Japo kuna wenzetu wengine, wazee wetu watuambia mke usimpe siri zako, usimpe mke siri zako. Ni kweli kuna baadhi ya mambo, lakini mwambie ukweli. Tumefahamiana eh? Tutachengenekewa mambo yetu. Tukipita mbio mbio, jambo la pili asema alhayau, kuwa na haya. Mwenye ako na haya huyu ako na tabia mzuri. Maal asafi, nafikiri hili na haya mengine mengi, kila mtu, sitaki tuingie ndani sana, lakini haya ni kila mtu anajiuliza mwenyewe. Je, hapa nipo? Je, hapa niko vipi? Nirekebishe ama nizidishe ama niondoke? Alhayau, haya, haya, kuwa na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Alhayau min aliman, haya hutokamana na iman. Leo maal asafi, tukiangalia ulimwenguni mwetu hapa tuliopo, tukienda kila kona ya ulimwengu tutapata hili jambo la haya limeondoka kabisa.
Hatumuonei haya Mwenyezi Mungu, lakini tunaoneana haya sisi kwa sisi viumbe. Leo niko tayari mimi kwenda kufanya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini asi lile nitakalokulifanya naona haya, fulani yuko pale, siwezi kuenda mimi kufanya kwa kuwa ataniona. Fulani atakuona kama wewe. Kefu yule ambaye kwamba aliyekuumba wewe na fulani, kefu yule ambaye kwamba aliyekukataza wewe usifanye hilo jambo fulani, wewe unaenda kufanya, hakuoni? Hapo itakuwa wewe huna ihsani. Ukikosa hii haya na ihsani itakuondoka. Bimaana kwanza imani imetoka, ikitoka imani na ihsani nao pia nini? Hakuna. Ndio tunaambiwa al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sasa katika mambo mazuri tukifanya, tuambiwa tufanye hali ya kuwa sisi tuwafanya kana kwamba tunamuona Mungu ndiye huyo amesimama mbele. Bila shaka hapo hakuna atakaye kufanya mchezo, si ndio? Lao kuna uwezekano, si kwamba kuna uwezekano, yawezekana kwamba Mungu aje asimame hapa mbele kwa namna yoyote ile. Bila shaka sote tukisimama tutasimama kwa khudhu na khushu. Tunafahamiana eh? Tutasimama kwa khudhu na khushu kwa kuwa mwenye tunamfanyia ibada yuko mbele. Na haya yako wazi ndugu zangu. Tuangalie wakati tunapoenda katika majalisi zile ambazo kwamba za kiduniawia, tukenda katika vikao vya kiulimwenguni, kuna wakubwa fulani pale, umepewa mwaliko. Bila shaka hiyo siku wewe ukijua kwamba ni kesho mimi naenda kukaa na meza fulani na mkubwa fulani, au naenda kwenye meeting fulani na wakubwa fulani, bila shaka kabla ile siku haijafika, kwanza wewe unajiandaa mapema huko. Tavaa nguo gani? Natakiwa nijipambe kiasi gani? Niende na haiba gani ili nionekane na mimi nimekaa na mabonyenye pale. Huyu ni kiumbe kama wewe, kaif Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumeacha hili jambo, tumemwacha Allah, tumuonei haya kwa matendo tunayoyatenda, lakini kiumbe na kiumbe tunaoneana haya. Subhanallah. Sasa tukienda katika hali hiyo, ndio tutaona hali zene ambazo ziko sahihi zinasababishwa kwa makosa yetu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, dhahara alfasad fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Leo tunalalamika sisi, si ndio? Si sababu ndogo ndogo jamanini, lakini hizi zote sababu ndogo ndogo tuziulizeni, zimetoka wapi? Bima kasabat aidina, haya ni yetu wenyewe tumeyafanya, haya ni matendo yetu ndio yaliyotupelekea katika mateso kama haya. Lao ingekuwa sisi hatukufanya haya tunayafanya, au hatutendi haya ambayo kwamba yanayotendwa, basi tutachengekewa, basi tutafaulu. Na hii ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, tukiacha, tukibadilika katika yale ambayo kwamba tulionao, tukiondoka, basi Mwenyezi Mungu anaweza kutengenezea mambo yetu. Lakini kama tutasimama pale pale, tutabaki kulalamika mambo mazito, mambo magumu, mambo namna hii na namna hii. Kwa hivyo alhayau ni jambo la pili twafaa tujipambe nalo ili tuwe katika sifa ambayo ni sifa ya kuwa na tabia mzuri. Ya tatu, husnul khuluq, kuwa na tabia mzuri yenyewe tayari ndio mada yenyewe haswa. Husnul khuluq, tabia mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na husnul khuluq kila kitu kwako kitakuwa kizuri, na si kwako peke yake, na hata kwa mwenzako pia utampendelea mazuri, kwa sababu uko na tabia nzuri. Hakuna mwenye ako na tabia mzuri atampendelea mwenzake mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ambayo inayotusukuma katika kusimama na hii tabia mzuri au makarim al-akhlaq, anatuambia ittaqillaha haithu ma kunt, tumogope Allah popote pale tulipo, tumnyenyekee Allah, tumwabuduni Allah, tufuateni maamrisho ya Allah na tuepukeni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mafumu ya ittaqillaha. Kumwogopa ni kufanya maamrisho na kuepuka na makatazo.
Kisha baada ya kumwogopa, ittaqullaha haithu ma kunta, popote pale utakapokuwa. Allah haogopei msikitini tu, Allah haogopei katika miji ya Waislamu peke yake. Hata ukienda miji ambayo kwamba hakuna Waislamu, usiseme Allah hayuko hapa kwa sababu Waislamu hakuna, hatuswali. La, maadamu ni Muislamu, Allah anasema popote tumwabuduni mpaka tufikie mauti. Usiangalie hapa tunao Waislamu, hapa kunao misikiti, hapa watu huswali, hapa hufanywa hivi na mimi, hapana. Wala tusifuate yale matamshi, yale maneno ambayo kwamba yanayonenwa. Maanake kuna mineno mingine hunenwa au misemo ambayo kwamba inaosemwa saa nyingine wanasema wahenga, ya kihenga hiyo. Si kila msemo tunaoingiza katika mambo ya kidini. Na hii ni tanbihi, tuikumbusheni tu hapa. Kwanza, kuna msemo tunazoea sana sisi, na kama sisi baadhi yetu wanafanya hayo. Wanasemaje? Wakati mtu akiwa safarini fulani, tuweze tukaswali. Ah, we vipi bwana, tuswali gani namna gani? Sisi tuko safarini. Kwani kama tuko kwenye safari hatufai kuswali? Amewekewa msafiri swala yake na taratibi yake ya kuswali, hakuambiwa asiswali. Sasa wewe unamwambia kwa nini tuswali? Wewe umesahau ule msemo. Msemo unasemaje? Msafir kafir. Shekhe wewe, huo msemo umetoka kwenye Qur'ani? Huo msemo umetoka kwenye hadithi? Hayo maneno ya wale ambao kwamba walokula vitu vitu vikawashika, wakawa wanayanena maneno kama haya, msafir kafir. Sasa kama wewe uko safarini, umesafiri ni mkafiri, ukimaliza safari yako ukirudi mpaka tupishe shahada, sio? Huwezi kuswali kwa sababu umerudi umeingia kwenye ukafiri, waliyadhu billahi min dhalik. Hayo ndio makosa. Na wengine wanasema kwa msemo mwingine, ukenda kwa mji wa tongo au ukenda kwa mji wa vipofu ambao hawaoni, na wewe ufanyeje? Fumba lako jicho baba, au ukifanya mjuaji utachobolewa. Si hivyo. Wanasema fumba jito na wewe fuata, fanya vile unavyofanya na wewe ufanye hivyo. Dini haikutuamrisha hivyo. Haithu ma kunta ittaqillaha haithu ma kunta, popote ulipo, hata kama hakufanyiwi ibada wewe fanya. Si Mungu amekuamrisha ufanye? Usiandame watu. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasana wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Na wakati unapopatwa na mughafala, wakati unapoghilibiwa na sheitan ama na nafsi yako, ukatenda tendo baya, ukafanya dhambi, ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, asemaje Mtume? Itba'il sayyi'ata alhasana, lile kosa, lile baya, lile asi, lile dhambi ulilolifanya, pale pale ukishafahamu kwamba subhanallah, ilikuwaje mpaka nikaghilibika, amefanya kosa hili, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, lete istighfar, toa sadaka, fanya yale ambayo kwamba ni mazuri, kwani hayo mazuri tamhuha, yatafuta. Mazuri gani? Lete istighfar na mengi ambayo kwamba ya kuondosha katika mambo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii baada ya kutueleza ni mafuhumu ya kwamba yatakiwa sisi tujipambe na sifa kama hii, popote tuendapo tumjue Allah yupo, na lolote tunalolitenda tujue ya kwamba Allah yarana haithu ma kunna, popote tulipo Allah anatuona, popote tulipo Allah anatushuhudia, na lolote tunalolitenda Allah analiona na analitakabali, ikiwa lema na ikiwa mbovu vile vile, mambo yake inakuwa kama vile ilivyo, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba binadamu yoyote ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ako na malaika wawili. Na hapa pia tufahamu, tusikuje tukaingiza makosa katika maneno yetu. Tuna maneno sisi hunena, mtanisame kidogo huingiza maneno ya kipwani, eh? Nimetoka pwani karibu. Kuna misemo ambayo kwamba sisi husema wakati inapofanyika jambo, ama mfano hapa tulipo sasa tukitoka fulani ukapambana naye, vipi huko, umeswali wapi? Ah, umeswali msikiti jamii ya Bondeni bwana. Wewe umeswali wapi?
Mimi nimeswali Everett. Umekosa bwana, si macho yako, hukuwepo wewe. Tulikuwa na mambo mazuri mazuri huko, lakini malaika wako alikuwa shahidi. Sawa, malaika wangu alikuwa shahidi. Hili ni jambo la kheri. Tuko kwenye msikiti. Japokuwa malaika wangu anabaki na mimi pale pale, haji kukufuata wewe huko. Malaika wangu wenye ambao nimewekewa wawili wananifuata mimi. Nikifanya lema wananiandikia mema, nikifanya baya wananiandikia baya. Sasa huyu tumseme amefanya vizuri, amesema kwamba tulikuwa tunafanya mazuri, malaika wako wa kheri ameshuhudia. Huyu hayambo. Sisemi kwamba ndo tuseme hivyo, tuseme huyu kidogo hajambo. Yule mwingine, we jana tulienda mahali fulani kwa makosa. Sasa hayo tulikwenda kucheza jana, tulifanya hivi jana, tulifanya makosa. Yani sasa anayatangaza kwa mwenzake, na hakuna ubaya mtu kufanya makosa ambapo yeye amestiriwa na Allah kisha arudi aende ajitangaze. Hakuna ubaya kama huyo. Na hata ukaomba msamaha, yasemekana kwamba msamaha huo haupati kwa sababu umeonyesha ujeuri. Umefanya makosa, Allah amekuhifadhi, amekuistiri, kisha uende kuhadithia watu huko mbele. Hiyo pia ni makosa, tuacheni nayo. Sasa anamwambia, lakini malaika wako ule muovu ndio alikuwepo hapo bwana. Malaika muovu huyo alitoka wapi? Hakuna. Kwa hivyo popote ulipo, jua ya kwamba malaika ni wema, hakuna malaika muovu. Malaika wote ni almukarramin. Katika jambo la tano ambalo ni katika miongoni mwa mambo yanayotakiwa Muislamu ajipambe nayo ili ajipambe katika sifa hii ya makarimul akhlaq, alkaramu, ukarimu, kuwa mkarimu, kuwa mkarimu. Mkarimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ametufundisha na ametueleza katika yale aliyokuwa nayo katika shamaili zake na katika hadithi zake, na mpaka leo tunaelezwa katika hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Maal asafi leo hapa tumekosea. Utukufu kama huu ambao kwamba tunatakiwa tuwe nao, Mtume asema yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi namkirimu mgeni wake. Leo ni wachache sana, ni wachache ambao kwamba wanawakirimu wageni, ni wachache ambao kwamba wanafanya ikram, licha kwa kuwa ni wagafla. Hata yule ambaye kwamba unayemjua kwamba anakuja ni mgeni, lakini wewe ikram yako ni ndogo sana. Kwa hivyo lazima tujipambe na tabia nzuri kwa kuwa na sifa kama hii ya alkaram. Alafu alafu, tuwe ni wenye kusameheana, tuwe na msamaha kwa mambo tunayoyafanyana madogo madogo, kwani siku zote alkamalu lillah. Na hapa kuna habari ndefu na wakati naona ndio huu umeenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika ile hikaya iloteremshwa aya hii kwa Zainul Abidina, katika mafuhumu yanayoelezwa kwamba aya hii inasema katika aya mwanzo wake imeeleza mpaka mwisho, asema walqadhimina alghayz alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai. Inaendelea aya mpaka akasema walqadhimina alghaidh mpaka mwisho. Sasa hapa imeonyesha kwamba msamaha watu wafaa wasameheane. Kulingana na muda hatutaweza kueleza habari kama hiyo, lakini tunapita mwingine yaliyobakia matatu. Na alhilmu, lazima tujipambe na upole, sio kila kitu tuwe na papao papao. Kuna mambo mengine tukifanya hivyo tutaharibu. Alafu asabru, lazima tuwe ni wenye kusubiri. Alwafau bil ahadi, lazima tuwe wa kweli wa kutekeleza ahadi. Tukiahidi tutekeleze. Hata kama umeambiwa jambo na mwenzako amekualika lolote, tekeleza kwa kuitikia lile jambo ambalo kwamba umezoalikwa nalo. Mwisho kabisa ni ashukuru, ni kuwa ni wenye kushukuru. Tukiwa na sifa kama hizi, basi tutakuwa hata kama si kamili, lakini kiuchache tutakuwa tumeingia katika sifa kama hii ya makarimul al-akhlaq. Na tukijipamba na sifa kama hii, basi na matendo yetu yote yatakuwa ni mazuri inshallah wa taala.
Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache na mengi, atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba walioyafuata, waliosikia mema na kuyafuata, na atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba walioyasikia mabaya walioelezwa na wakawa wenye kuyaepuka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibul qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha ya muyassira kulli asir wa ya mujabbira kulli kasir wa ya mughniya kulli faqir wa ya mamana kulli makhif wa ya muqawwiya kulli dha'if yassir alaina kulla asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathirun wa anta alimun biha wa khabir ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.